Unataka utajirike, unaenda kwa mganga, unatengeneza nuksi, unatengeneza balaa mpaka kwa wajukuu. Hizo chale zako Mungu azifute kwa damu ya Yesu. Amen. Zifutwe kwa damu ya Yesu. Amen. Mikosi mingi wanadamu wanayo ni kwa sababu hiyo. Mkikubali na kutii, kamata neno hilo, mkikubali na kutii mtafanikiwa. Mkikubali na kutii, Au mkiambiwa pokea gari, amen. Ndiyo nguvu ya kukiri nayo ipo. Nguvu ya kukiri huwa naifundisha. Kuna vitu vingine unaweza ukakiri tu vikatokea. Wanasema confession brings possession. Whatever you confess is what you can possess. Unachokikiri unaweza ukakimiliki pia. Haleluya. Lazima pia uchunge sana nini unakiri. Ukikiri uzima, ukiri mafanikio, Mungu anaweza kukupa. Lakini kizuizi namba moja, kizuizi cha utajiri, kizuizi cha maendeleo, kizuizi cha baraka, kizuizi cha afya nzuri ni dhambi na watu kutokutubu. Hey, haya mahubiri unaona hayapendwi haya, hakuna hata amen.
Amen.
Ameni zake za kulazimisha. Yes, haya sio mahubiri yanapendwa sana na watu. Na wahubiri wengi sasa hivi hawahubiri ya mahubiri. Mahubiri ya dhambi. Hata tulivyoomba saa hizi sio wote wame